Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni lengo basi na makusudi ya vipindi vya neema na kweli kuwezesha imani yako wewe iwe imara, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya neema na kweli. Ni kushukuru tu wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya kwa bidii kabisa, umekuwa mwanafunzi mzuri na kupa hongera sana rafiki. Ninajua jinsi ambavyo una shauku ya kumjua Mungu ambaye ni baba yako na kumwelewa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia na kumfahamu Roho Mtakatifu pamoja na neno lake. Hongera sana rafiki, asante, umekuwa company nzuri sana. Kila mara napojiandaa kwa ajili ya kuleta kile ambacho Yesu Kristo anataka tukisikie, basi najua Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza na wewe moja kwa moja, na kwamba yale ambayo unayasikia unayaruhusu yanaleta mabadiliko katika maisha yako. Asante kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli. Asante pia kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukifundisha wengine kufundisha wengine ili waweze kufahamu kile ambacho Yesu Kristo Bwana wetu alikifanya kwa niaba yao, na kwa maana hiyo kuelewa msingi wa uhusiano wao kwamba ni Yesu Kristo. Kwa kufanya hivyo rafiki, umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Maana Bwana wetu Yesu Kristo alitupa agizo moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Hivyo hongera sana rafiki. Asante pia kwa ajili ya kwa wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukithibitisha kwa vitendo jinsi ambavyo unampenda Mungu na kumheshimu Mungu kwa kutumia mapato yako, fedha yako kuhakikisha kwamba wengine wanafikiwa na injili ya Kristo kwa njia ya redio. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa juhudi yako, kwa bidii yako katika kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Moja kwa moja tunakwenda kwenye Warumi mlango wa kwanza na mstari wa 16 hadi wa 17, na nitasoma katika tafsiri ya neno, ambayo inasema anasema, mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Na tuliona katika Habakuki 2:4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini pia Wagalatia 3:11 inasema mwenye haki ataishi kwa imani, na Waebrania 10:38 inasema mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitamfurahia. Rafiki, ukiona jambo moja Mungu analirudia mara nne, jua anatilia mkazo, anamaanisha kwamba mwenye haki lazima aishi kwa imani. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio mwenye haki. Mwenye haki basi maana yake ni kwamba amepata haki inayotokana na imani. Na kwa kuwa haki aliyoipata inatokana na imani, basi Biblia inasema ni sharti aendelee kuishi kwa imani. Sasa kwa bahati mbaya sana, kama ambavyo nimejaribu kuonyesha huko nyuma, tuna Wakristo wengi sana, yes, wamezaliwa mara ya pili, yes, wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa imani, lakini baada ya kumpata Yesu Kristo wamekataa kuendelea kuishi maisha yao kwa imani.
Badala yake wanaishi kwa kutegemea juhudi zao, kutegemea tabia zao, wakiamini kwamba Torati, sheria ya amri 10 ina uwezo wa kuwawezesha na kuwafanya kuwa watakatifu. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Amri 10 haikuletwa kufanya wewe mtakatifu. Amri 10 ililetwa ili kuonyesha jinsi ambavyo wewe unamhitaji Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Sheria Torati ni kwa ajili ya waasi. Wewe sio muasi, wewe ni mwenye haki. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, wewe ni mwenye haki. Sasa Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Rafiki, kama hutaki kuishi kwa imani, mbadala wa kutokuishi kwa imani ni dhambi. Twende kwenye Warumi 14:23. Tunasoma especially na lengo kile kipengele B. Warumi 14:23b. Warumi 14:23b. Anasema hivi. Anasema lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Sasa sikia hichi kipengele. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Anasema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotoka katika, kwa maneno mengine, kila kitu ninachokifanya ambacho msingi wake sio imani yangu kwa Yesu Kristo, basi anasema hilo jambo ni dhambi. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Tafsiri ya neno anasema kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Chochote kinachofanywa pasipo imani basi ni dhambi. Kwa hiyo rafiki, mbadala kama nilivyokueleza, alternative, mbadala wewe kutokuishi kwa imani, maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Na kama unaishi katika dhambi, then maana yake ni kwamba uko katika mazingira hatarishi, kwamba uwezekano ni mkubwa sana ukaishia jehanamu ya moto. Sasa lakini tuangalie mambo mazuri zaidi. Kama siishi kwa imani, maana yake ni kwamba naishi katika dhambi. Anasema kila chochote kinachofanywa pasipo imani, anasema ni dhambi. Maana yake nini? Kama ndo hivyo basi, maana yake dhambi, maana yake ni kwamba mimi ni mtumwa. Nitakuwa mtumwa wa hii dunia. Sitaishi kama mtu aliye huru, lakini nitaishi kama mtu aliye mtumwa. Na ndio maana Petro alikuwa mkali sana walipotaka kurudisha watakatifu walioamini warudi kuishi kwa Torati, sheria, amri 10. Sasa twende tukaangalia, kumbuka Biblia inasema mwenye haki ni lazima aishi kwa imani. Kwa hiyo twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 15. Alafu tuone pale Matendo ya Mitume mlango wa 15, tutaanza mstari ule wa kwanza. Tunafahamu Paulo na Barnabas wameenda kuwapiga injili watu wa mataifa. Anasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Kwa hiyo watu wameleta masharti. Hawa watu Wayahudi hawa wamefuata watu wa mataifa ambao, labda tufanye hivi, turudi mlango wa 14 tuweze kuelewana. Matendo ya Mitume hiyo mlango wa 14, alafu tuanzie mstari wa ngapi? Nitafute mstari mzuri. Tuanze mstari wa 26. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 26, tunaanzia pale. Anasema na kutoka huko wakasafiri kwenda Antiokia. Huko ndiko waliko ombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. 27. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Anasema watu wa mataifa wamefunguliwa mlango wa imani. Watu wa mataifa ni nani? Ni watu wasiokuwa Wayahudi. Kwa hiyo akina Paulo anaeleza kwamba watu wa mataifa wamefunguliwa mlango wa imani. Anasema wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo wakati wakikaa katika kanisa, tuko sawa sawa. Anasema huu mlango wa 15 sasa mstari wa kwanza. Anasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Kwa hiyo kumbuka, watu wamefunguliwa mlango wa imani, watu wameokoka, wamezaliwa mara ya pili. Wamekuja watu wa Torati wanasema ninyi hamjaokoka kwa sababu hamshiki desturi ya Musa. 2. Anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu akaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
Kwamba nini? Kwamba kama sijashika torati ya Musa, sijashika amri 10, sijatahiriwa. Tohara ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba umeshika torati ya Musa, basi siwezi kuokoka. 3. Basi wakasafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. Naomba unisikize kitu hichi rafiki. Ni kama vile leo hii tungezungumza utokea ubishi hapa Tanzania, na nitumie tu jirani zangu, rafiki zangu wa Katoliki wanisamee. Chukulia imetokea kuna hoja na imeleta mabishano makali sana katika kanisa la Katoliki. Tunakwenda sawa? Then ili kumaliza utata wanaamua kwamba labda maaskofu wawili watatu labda na kardinali wafunge safari waende mpaka Vatican kwa Papa, ili jopo la wazee pale, jopo la viongozi pale Vatican wakae wajadili hilo jambo, ili Papa aweze kulitolea mwongozo. Sasa kwa sisi Wakristo kipindi kile, kumbuka aliachiwa kanisa ni Petro pamoja na mitume. Kwa hiyo baada ya mabishano makali wanaamua kufunga safari, wanakwenda makao makuu ya kanisa Yerusalemu. Wanakwenda kwa mitume ambao ndio msingi wa kanisa. Ukisoma Waefeso 2 mstari ule wa kuanzia mstari wa 20 inatuambia hivyo kwamba mitume na manabii ndio msingi wa kanisa. Kwa hiyo wanakwenda kwenye msingi wa kanisa. Alafu wanawaeleza. Sasa angalia mstari wa 5. Anasema, nianze wa 4 tena. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. 5. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo, kumbuka Mafarisayo ni wanafunzi wa Musa, usisahau hilo, walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Sasa kumbuka torati ya Musa ndio inaitwa pia amri 10, ndio inaitwa pia sheria. Kwa hiyo anasema ni lazima, Yesu mmeokoka, lakini lazima amri 10. Ambayo lugha hiyo hiyo tunayo kwenye makanisa leo hii. Wanasema ya tumeokoka lakini lazima. Ya lakini lazima. Maana yake ni hawataki kuishi kwa imani. Imani kwenye nini? Imani kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Imani kwa Yesu Kristo mwenyewe na imani kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kumbuka rafiki, mimi na wewe tunakubaliwa mbele za Mungu sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya ama ambacho tunakifanya sasa hivi, bali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yetu. Huo ndio msingi wetu wa kukubalika mbele za Mungu. Sasa sikia mstari wa 6. Kwa hiyo amesema ni lazima watu washike torati. Yes, mmeokoka lakini lazima amri 10. Okay, tuangalie mitume wanasema nini. Anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. 7. Na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu. Kumbuka Petro ndio papa wa kwanza. Petro ndo papa wa kwanza, ndo aliachiwa kanisa na Bwana Yesu. Kwa hiyo anasema na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu. Kumbuka ukisikia injili nini kinatokea? Maana yake ni kwamba unaamini. Na injili inamhusu nani? Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya nini? Ya msalaba. Kwa lugha nyingine Yesu Kristo na kufa na kufufuka kwake. Ili nini? Ili imani ya watu isiwe katika hekima ya kibinadamu bali iwe katika nguvu za Mungu. Okay. Kwa hiyo anasema ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. 8. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. 9. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo anasema tunasafishwa, tunatakaswa kwa imani, sio kwa sababu ya matendo yetu. Na kwa bahati mbaya kanisa linahubiri habari ya matendo. Sasa kuna tofauti kati ya matendo ya sheria na matendo ya imani. Vitu viwili tofauti, ni sawa na kifo na usingizi. Unapotegemea matendo yako ukubalike na Mungu, tunaita hayo ni matendo ya sheria. Lakini unapokuwa na matendo mema kwa sababu umekubaliwa na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, tunaita hayo ni matendo ya imani. Nitarudia tena. Unapotegemea matendo yako mema ya Fanya ukubaliwe na Mungu, tunaita hayo ni matendo ya sheria. Tunasema kwamba unaenenda katika mwili. Lakini unapokuwa na matendo mema kwa sababu Mungu amekukubali kwa ajili ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yako, tunasema hayo ni matendo ya imani. Tuko sawa? Sasa angalia, kwa anasema mstari wa 9, nitarudia tena, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Anasema bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo vile vile kama wao. Anasema ninyi mnawalazimisha watu washike amri 10, torati, sheria. Baba zetu waliopewa hizi amri 10, zile mbao mbili za mawe mlima Sinai, walishindwa. Sisi wenyewe hapa kina Petro Wayahudi original tumeshindwa. Kwa nini unaona Wachaga, Wapare na Wamasai na Wamburu na Wanyakyusa wanaweza wakatunza nani? Wanaweza wakatunza sheria? Unawezaje ukaamini Wairaki wanaweza kutunza nani sheria? Unategemea nini? Unampa mgosi wa ndima atunze sheria, anawezea wapi? Mngoni anaweza wapi kutunza sheria? Kama sisi Wayahudi original tulishindwa, hawa watu wanawezaje? Ndio hoja ya Petro hapo. Tuko sawa? Sasa story ndefu. Baadaye Yakobo ndugu yake na Bwana Yesu akaongea, akayaongea, akaongea, akaongea, alafu wakasema waandike barua. Sasa mstari wa 22, angalia Matendo ya Mitume 15:22. Anasema basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao: mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Sham na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakiwapotosha nafsi zenu, ambao sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vyema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wenu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao. 28. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa, yaani zilizotolewa kwa nani? Kwa mamizimu na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wa salamu. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu na sisi tumeona vyema kuwasisitiza, tusiweke mizigo kuambia mshike torati mtunze amri 10. Tunataka muishi kwa imani, muongozwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ukiacha ukarudi kwenye sheria, maana yake umerudi kwenye utumwa. Mitume walishindwa kutunza amri 10, sheria ya torati. Wewe utawezea wapi? Na besides, sheria ya torati haikutolewa kwa watu wa mataifa, ilitolewa kwa Wayahudi, na wewe sio Myahudi. Raya unasema mimi ni Myahudi kwa rohoni. Ya, kama utakuwa unaishi kwa imani. Ukishatoka nje ya imani, wewe sio Myahudi tena. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Sasa ukikataa, matokeo yake ni nini? Tuende nikakuonyesha kitu kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana yake ni rafiki? Maana yake ni hii: kama hutaki kuishi kwa imani, huwezi ukaushinda ulimwengu. Huwezi ukaushinda ulimwengu. Kwa sababu anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na anasema kinachoushinda ulimwengu ni nini? Ni hiyo imani yetu. Kwa hiyo wewe rafiki, Kama hauishi kwa imani, kama wewe umekataa kuishi kwa imani, maana yake ni kwamba hauwezi ukaushinda ulimwengu. Maana yake ni kwamba mazingira yako yatakutawala, magonjwa yatakutawala, umaskini utakutawala, ibilisi atakutawala, kila aina ya ubaya itakutawala. Anasema ni imani tu inakupa kushinda ulimwengu. Lakini imani ipi? Imani iliyo kwa Yesu Kristo. Anasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Ni yule anayeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na anasema kinachoshinda ulimwengu ni kitu gani? Hiyo imani yetu. Kwa dawa ya kushinda ulimwengu, dawa ya kumshinda ibilisi, dawa ya kushinda ulimwengu, dawa ya kushinda chochote kile ni imani. Angalia Yohana 16 mstari wa 33. Twende Injili ya Yohana 16 mstari wa 33. Yohana 16:33 anasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake nini rafiki? Usipoushinda ulimwengu, dhiki itakutesa. Kwa hiyo either unaishi maisha ya ushindi ama utaishi maisha ya dhiki. Na ili usiishi maisha ya dhiki, uishi maisha ya ushindi, basi lazima uishi kwa imani. Na hiyo imani yako iwe imejikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kwa niaba yako kupitia msalaba. Ukikataa kuishi kwa imani, basi Bwana Yesu ameshakwambia hapa, ulimwenguni mna dhiki nyingi. Angalia mstari wa 33. Ngoja tuusome tena. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ndani yangu, sio ndani yenu, ndani yangu. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mna nini? Kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Kwa hiyo ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo, ninapomwamini Yesu Kristo, maana yake automatically inanipa kuushinda ulimwengu. Na kwa maana hiyo inaniondoa nisiishi maisha ya nini? Maisha ya dhiki. Sasa Wakristo wengi maisha yao yamejaa dhiki. Kwa Kiingereza anatumia neno tribulation. Tribulation maana yake ni maisha ya dhiki na mateso. Kwa hiyo rafiki, huwezi ukaishi maisha ya ushindi. Huwezi ukawa na Ukristo wenye ushindi kama uishi kwa imani. Kama sasa hivi wewe unanisikiliza, magonjwa ya kwako, mara sijui mapepo yamekutembelea usiku, mara sijui fedha inakusumbua, mara sijui kitu gani kinakusumbua, maisha yako ni magumu kweli kweli, unajiona kama vile kama Ayubu. Ni kwa sababu rafiki, umekataa kuishi kwa imani. Na kumbuka, imani ya kweli msingi wake ni Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kwa niaba yetu kupitia msalaba. Nje ya hapo, Bwana Yesu mwenyewe ambaye ndo unasema unamwamini amesema utaishi katika dhiki. Kwa hiyo huwezi ukachomoka kwenye makali ya maisha mpaka umeamua kukumbatia imani. Si swala la kuishi kwa imani sio la mbana. Ndio anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Na amerudia mara 4 rafiki. Habakuki 2:4, Warumi 1:17, Wagalatia 3:11 na Waebrania 10:38. Na Mungu akasema mtu asipoishi kwa imani akasitasita, nafsi yangu haitafurahishwa naye. Kwa sababu gani? Huyu mtu ataishi maisha ya dhiki. Mwisho wa siku ataishia kulichafua jina langu mbele ya ulimwengu. Mwisho wa siku watu wataanza kuchukulia kwamba kuokoka ni maisha ya kuchapika, kuokoka ni kuteseka, kuokoka ni si kama wewe maisha yako hayana tofauti na watu ambao hawajaokoka, kwamba na wewe unaumwa kama wao, na wewe una matatizo ya pesa kama wao, na wewe usiku hulali kama wao. Yesu ana faida gani kwako? Unasema lakini naenda mbinguni. Una uhakika gani? Kama umeshindwa kupata afya ambayo alilipia uwe nayo hapa duniani, kama umeshindwa kuishi katika maisha ya utele na utajiri ambayo alilipia uwe nayo hapa duniani, nini kinakuhakikishia kwamba unaenda mbinguni wewe? Uwezekano mkubwa ni kwamba unaenda jehanamu kwa sababu umekataa kuishi kwa imani. Na haujachelewa, unaweza kurekebisha leo hii. Ukaamua kuishi kwa imani na ukaanza kufurahia yale yote ambayo Bwana Yesu amefanya ili usiishi katika dhiki. Na hatua ya kwanza ni kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu. Kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi Mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kucheka, tuweze kutabasamu na wewe. Hiyo ni habari nzuri sana wewe kukaa nayo kimya peke yako. Basi nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Na kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.